Asante sana ndugu mtazamaji wa Doto Connect TV. Ni matumaini yetu kwamba u muheri wa afya na sisi kwenye mita bendi hapa tuko na Bwana Mela Mumbwa. Mtazamaji, nitakuletea Mheshimiwa Isaac, mtu wa kanisa la Free Methodist Church, ana la kukuambia kuhusiana na jengo linalojengwa pale nyumba la uaskofu ambako linajengwa mjini Baraka, ile ambalo tumetoka kuliona hapa karibuni. Ningelitaka ajitambulishe kwa majina yake. Karibu ndugu, watu wa kufahamu kwa majina.
Ndiyo, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Ibulu Izako.
Asante.
Hayo ndio majina yangu.
Yeah.
Mimi ni mwanamemba wa Free Methodist Church nchini Congo, conference ya Mshimbake, hapa ambako jengo letu linapopatikana.
Asante sana. Kwa maswala ya jengo unahusika na nini sana kwenye hilo jengo la uaskofu?
Kwa masuala ya jengo hapa niliko ni mimi nahusika na kuchunga pesa zinapotoka kwenye shirika zinafika kwa mikono yangu, pia na kuchunguza wanaotumika.
Okay. Ina maana naona kama wewe ni mtu nyeti, kazi ikiharibika ina maana atalaumiwa ni wewe. Asante sana.
Ndiyo, niko miongoni mwa wenye wanaweza laumiwa.
Yeah. Tungelitaka kufahamu matazamio mliotazamia wakati mlianza kupiga mahesabu ya jengo hilo kwamba mungilianza muda fulani na kumaliza muda fulani. Je, mngali kwenye muda wenu au mmeshatupa muda tayari?
Asante. Kwa jinsi muda ulivyokuwa umepangiliwa, tayari tumeshapita muda.
Okay. Na nini kinaweza kuwa chanzo cha muda kuwatupa zaidi sana? Ni fundi kaumwa, aidha kanisa lilikuwa kwenye maombi kwanza likaacha kazi? Nini sana kinaweza kuwa kimesababisha?
Chanzo cha sisi kupita kabisa muda ambao uliopangiliwa ni kwamba pesa zinatoka mikono za watu. Mara kwa mara tunapotumika tunaishia ku hatua fulani, pesa ambazo ziliko zikiisha, tunangojea muda tena, na hiyo inatuma kabisa muda uliopangiliwa usikue kama jinsi ulivyo, yaani pesa haziko chini.
Yeah, kuna jambo tungelitamani tujue pale. Unasema kwamba pesa zinatoka mikononi mwa watu, inawezekana kuna mavolontia au ni watu sadaka za watu ambazo wanamtolea Mungu. Nikitaka nielewe hapo, zinatoka mikononi mwa watu vipi?
Kuko wa volunteer, wanamemba wa kanisa ambao wamejitolea, ambao wanaishi Ulaya, Umarekani, ni wao wanajitolea kwa kujenga jengo hili, na ni hapo tunasema sana Mungu awabariki.
Okay. Asante sana. Nani sana anaweza kuwa anasimamia mipango hiyo ya kukusanya hela wao walioko nje ya Afrika? Je, ni mzungu fulani misionari wenu wa kanisa lenu au ni mmoja kati wa mpastori au ni hawa watu wa like?
Ni mmoja kati wa wachungaji ambaye anafanya hiyo kazi, kwa majina anaitwa Revera Ekela.
Yeah. Asante, nitaka nilifahamu kwa sababu nilikuwa na interview naye kabla ya hii na alisema kwamba yeye ndiye anasimamia kukusanya michango yote na kuituma huko mliko. Sasa
Ndiyo.
nilitaka kuuliza mlipopiga hesabu jengo hilo lilitazamiwa kula hela ngapi?
Jengo hili kwa jinsi wafundi hao ambao uliongea nao mbele walivyofanya utafiti wao, ilikuwa inatazamiwa jengo hili litakamata $100,000, yaani 100,000 dola.
Okay.
Inaweza kuwa na vipande fulani, lakini hiyo kabisa ilikuwa imepangiliwa kwamba inaweza tumika jengo hili.
Hizi dola ni za Marekani, za Australia, za Canada, za wapi?
Ni dola za Kimarekani.
Dola za Kimarekani. Asante sana.
Ndiyo.
Yeah, naamini kwamba Licha kwamba dunia inakuona kwa muda huu, ila na wadhamini ambao wanadhamini jengo hilo na wao wanakutazama muda huu. Yeah, tungelitaka uwasaidie kwamba hivi tunatoka kuangalia jengo linapigwa bati kwa sasa hivi.
Ndiyo.
Baada ya bati kuna nini kitakachofuata? Wajue gharama zingine zinazoendelea.
Ndiyo, asante. Baada ya bati hapa kuna kazi ya kutia milango, kutia madirisha, kupiga ripo, yaani wafundi wanaita crépissage,
Okay.
kutia rangi, kutia makaro,
Ndio.
kutia stima ndani au moto courant,
Okay. Okay.
na kutia maji.
Yeah. Je?
Na nyuma ya hapo kutatiliwa floor, yaani dari,
Okay, dari, okay.
plafond.
Ndio.
Ndio.
Okay. Nilitaka nifahamu pamoja na watazamaji, je, mahesabu hayo yote ya kupiga ripo, pesa ya kuweka makaro, pesa ya kuweka moto na vingine, je, vipo tayari kwenye karatasi na viwango vyake, aidha na hesabu yake?
Ndiyo, najua viko kwenye makartasi, sababu hayo yanahusika na engineer, ni yeye anafanya devis na anatuma devis kwa shirika, na ni huko ndiko kunaweza kuwa, na ni huko najua kuko deja hivyo vitu.
Ndio. Sawa kabisa. Lakini vipi mchango wa mtu asiyekuwa wa Free Methodist Church mnaweza kuupokea?
Tunaipokea kwa kuwa najua kuna wale ambao wako wa Free Methodist Church walituma michango yao na imepokelewa.
Wale wasio wa Free Methodist Church.
Ndiyo.
Okay. Na nyumba hiyo nasikia inajengwa ina jina lake, nyumba ya uaskofu. Je, mfano ikiisha mwezi wa 10, kuna uwezekano askofu akahama mwezi wa 11?
Hiyo ni mipangilio ya nyumba iishe kwanza. Ikishaisha, kwa kuwa inaitwa ya waskofu, ni hapo watakamata hiyo mipangilio.
Ndio.
Ni mipangilio ambayo mimi siweze itaja kwa muda huu.
Itaomba baraza ikae chini ndio iketi lini askofu ashuke.
Ndiyo.
Yeah, unasema kwamba wewe ni mtu wa jimbo la hapo Mshimbaki. Taarifa hiyo ilipowafikia mlijisikiaje kwamba kunataka kujengwa jengo kama hilo kwenye jimbo lenu?
Wakristo walishukuru sana na walifurahi sana, na mpaka sasa wanafurahi sana kuona hili jengo lijengwe hapa, na kwa jinsi lilivyoitwa nyumba ya waskofu, ina maana kwamba askofu hatakosa makao tena hapa kwetu Mshimbaki.
Ndio. Sawa kabisa. Yeah, aha, unaweza kuambia nini wale ndugu ambao wako wanafanya michango na kuituma, labda wakusikie kwa wote pamoja kwamba mchungaji Ekela Sungura atakusikia, lakini kuna na wale ambao wako wanatoa michango yao, wewe wanaweza kukusikia, mnaweza kuambia neno gani kwa kuwaaga leo?
Ndiyo, mara kwa mara wakati wowote tunapofanya ripoti ya jengo hili, huwa nasema kwamba wale ambao wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya jengo hili, Mungu awabariki sana na waendelee kujitolea, sababu sio mwanadamu ndio atakayewalipa, ila ni Mungu atakayewalipa.
Okay. Ndio. Okay.
Na jengo hili lijapoisha, wasiishie tu kwa jengo hili, kwa sababu kazi ni nyingi sana za kufanya hapa kwetu na kwa kanisa letu pia la Kimethodisti Huru.
Ndio.
Tazama, eneo letu ni kubwa kubwa sana na linatamanika na kila mtu, na linaomba litumikiwe kazi ili kwa haya ionekane kama ni injili kwa matendo.
Okay.
Mungu aendelee kuwabariki sana na hawazidishie na au wape pia moyo wa kuendelea kutoa kwa jinsi wanavyofanya.
Yeah. Wakati naenda kumalizia, ningelitaka kujua, unasema kwamba eneo hili ni pana, ni kubwa sana. Je, wale watu wengine waliokuwa wanaleta kelele kwenye eneo hilo pana, kelele zimeisha au bado mnachangia huo uwanja?
Kelele bado kuisha, ijapokuwa serikali ilitatua ya kwamba shirika likamate eneo yake, ila mpaka sasa Wanaendelea kusema kwamba wataendelea tu kuwa hapa, lakini tayari serikali ilitoa maamuzi ya kwamba shirika ikamate eneo lake.
Okay. Asante sana, nashukuru Mheshimiwa Isaac kwa kupata muda wa kuongea na Doto Connect TV. Hii ni TV yako ya kimataifa ambayo inatoa habari ya kuhusu mambo ya kiroho. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Asante sana, Mungu awabariki pia.
Amen. Shukran.